Jukwaa la Vijana Zanzibar Youth Forum limeandaa majadiliano kwa vijana ili kuwajengea uelewa juu ya matumizi sahihi ya mtandao wa kijamii. Akizungumza na Al Fatah TV, mratibu wa jukwaa hilo Abdallah Musa Hija amesema majadiliano hayo yatawasaidia vijana katika kuitumia vizuri mitandao ya kijamii.
Ya Zanzibar Youth Forum tumegundua kwamba kuna ombwe kubwa la matumizi holela yasiyo na utaratibu na matumizi mabaya kiufupi ya kimtandao kwa vijana hapa Zanzibar. Na kwa kuliona hilo, ndiyo Zanzibar Youth Forum ikaona haja ya kuomba mradi wa kuwajengea uwezo vijana juu ya matumizi sahihi ya kimtandao na uhuru wa kujieleza na haki ya kupata taarifa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa sababu tumeona kwamba kuna kila mtu amekuwa ni mwandishi wa habari Zanzibar ambaye ni non-professionalism. Sasa kila mtu anatuma tu taarifa mbalimbali, watu siri zao zimekuwa zikitoka kila leo. Kumekuwa na cyberbullying kila wakati kwa vijana, hususa kwa vijana. Haya yote yanaathiri hali ya kijamii, yanaathiri utamaduni wa Kizanzibari, lakini pia yanawaathiri hata wao kisaikolojia.
Naye mwasilishaji katika mjadala huo Mwenye Mvua Nzukwi amesema ongezeko la vijana ambao hawazingatii sheria za mtandao ni kubwa, hivyo majadiliano hayo yatasaidia kujua sheria, sera na katiba kuhusu mitandao ya kijamii.
Zanzibar Youth Forum kupitia ufadhili huu waliopata wa European Union na ili shirika la IMS, waliona kuna umuhimu wa kuwaondoa vijana au kuwaweka salama vijana dhidi ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tulichojaribu kukiona na kukiangalia leo ni baada ya kuliona hili kundi, tumesema kwamba basi kwa sababu hatuwezi kuiepuka hivi sasa mitandao ya kijamii, ni lazima iwepo na ni lazima tuitumie. Basi ili tuitumie ni lazima tuitumie vizuri kwa kuzingatia sheria za nchi yetu zinasemaje, na tujue kwamba tunapotumia hii mitandao ya kijamii, hizi ni njia za mawasiliano ya upataji na utoaji wa habari.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana wamesema ipo haja kuitumia mitandao kwa matumizi sahihi ambayo yataweza kuwapatia tija na faida kiupande wao.
Hasara ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii, haswa ukiwa unatumia pasina na kutumia kwa ajili ya malengo maalum. Jamii kubwa sana ya ndugu zetu kwa sasa inatumia mitandao ya kijamii kama ni sehemu ya fashion, kitu ambacho kinajaribu kuwaharibu akili na kuwa convince kuingia katika masuala tofauti yasiyo na faida kwao, na baadaye mtu anajikuta anaharibikiwa maisha yake kiujumla kwa sababu tu kaitumia vibaya mitandao ya kijamii. Kwa mfano tunaona ndugu zetu labda madada zetu ambao wanajaribu kutumia hizi Instagram, WhatsApp na mitandao mingine kama Facebook. Mtu unamkuta anakaa chumbani kwake anajirekodi video tofauti za kiajabu ajabu, pengine yuko naked na kujitupa kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinakwenda kumundergrade yeye na kuonekana kwenye society kwamba ni mtu ambaye hana akili au thamani yake moja kwa moja inakwenda kushuka kwa kutumia kile kipande kidogo cha video ambacho amejirekodi yeye na kukitupa through mitandao ya kijamii.
Mimi kwa upande wangu mimi nahisi sera ya mitandao ya kijamii bado iangaliwe kwa jicho la tatu. Licha ya kwamba zipo zinafanya kazi, lakini mimi kwa upande wangu naona bado kuna changamoto. Kwa sababu unakuta pengine tukiangalia hizo masuala ya zile wanazoangalia zile ambazo kinyume na maadili, zimewekwa sheria zake, lakini still unakuta vijana bado wanatumia muda mwingi kuangalia, na ile inawaathiri sana, kwa sababu unakuta pengine mtoto ndio kwanza na miaka 12 lakini anajua mambo ya kitu kizima kushinda hata huyo mtu mzima mwenyewe.
Afisa sheria Tume ya Utangazaji Zanzibar Hadija Mabruk ameeleza jinsi wanavyoidhibiti mitandao ya kijamii hapa Zanzibar.
Kuna nyenzo mbalimbali za kisheria katika kudhibiti mitandao ya kijamii. Kuhusiana na mitandao ya kijamii moja kwa moja tuna Online Content Regulation ya mwaka 2019. Hii ndio inadhibiti masuala yote ya mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunajua imekuwa wimbi kubwa la vijana wote wameshift, wamekuwa waandishi wa habari wa kujitegemea. Maanake kila mtu amekuwa anatoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sheria haiko hivyo, kwa sababu tunajua kuna professional wenyewe wako waandishi wa habari na vyombo vyao vya utangazaji wale tunawajua, lakini kuna majukwaa sasa hivi, kuna online TV zipo pia nyingi ambazo zinatumia mitandao ya kijamii katika kufikisha habari na ujumbe. Kwa hiyo kwa jamii manake Waelewe kwamba mitandao ya kijamii sio mtu tu atumie vyovyote.
Serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Tume ya Utangazaji Zanzibar ZBC, ipo haja sasa kuziangalia upya sera na sheria za mtandao wa kijamii ili kulinda usalama wa vijana wanaotumia mitandao hiyo kwa lengo la kuepusha na matumizi mabaya ya mtandao. Mimi ni Amina Omar wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.